Leo niacheni niongee na Askofu Gwajima kidogo. Baba Askofu, kwenye mchezo wa kubeti kuna option inaitwa double chance. Kwenye option ile ukibonyeza 102 unamaanisha ashinde yoyote. Je, mzee wangu wewe ndo unaishi option hiyo? Au kuna kitu umeshakiona huko ndani umeamua uyaongee hayo uliyoyaongea ili kusudi siku moja huruma itokee useme hata mimi niliongea kuhusu hayo? Kitu kingine ambacho nataka nikiongelee hapa leo ni kuhusiana na usalama wa taifa letu. Hapa Tanzania tumezungukwa na nchi tofauti tofauti, na kila nchi iliyotuzunguka kuna mipaka na ulinzi mkali sana ulioko pale. Kwa hivyo hakuna mhalifu wa nje anaweza kuingia ndani, wala hakuna mhalifu wa ndani anaweza kutoka nje. Kwa hiyo wahalifu wa humu ndani wako humu humu na wahalifu wa nje wako kule kule nje. Ndio tafsiri ya ulinzi bora tuliokuwa nao hapa. Sasa tujiulize swali. Kama wahalifu wanaweza wakamiliki silaha, wakamiliki pingu, wakaingia kwenye mabasi na kuwateka watu mchana kweupe na kuwapoteza, hawa wahalifu huwa wanapita mpaka gani kuondoka ndani ya nchi yetu? Huwa wanapitia wapi kuondoka ndani ya nchi yetu? Hiki kitu mimi kwa kweli kinanichanganya sana. Yaani inawezekanaje wakapiga tukio, wakateka mtu wakampoteza, wakaondoka na wana silaha, na hizo silaha walizinunua wapi? Wakati zinaingia zilipita wapi mpaka zikafika mikononi mwa hao watu wasiojulikana? Hao ni maswali ambayo natamani tujiulize, tujiulize sana. Kitu kingine nimewahi kuongea kwenye video zangu nyingine zilizopita, nikasema hivi, huwa ninasikitishwa na viongozi wa Afrika kwenda kutafuta utatuzi wa matatizo yaliyotokea Afrika. Sasa hivi kuna option imepatikana, nataka niwasaidie viongozi. Kuna nchi inaitwa Burkina Faso. Kama mnahitaji kutatua matatizo yaliyotokea Afrika, nendeni mkayatatue Burkina Faso. Pale ndipo mtaweza kupata ushauri yakinifu wenye akili timamu utakao tatua matatizo ya Waafrika ndani ya Afrika. Mmeona kilichotokea kwa rais wa South Africa, nani yule Ramaphosa? Kaenda kudhalilishwa mbele ya mwanaume mwenzake. Anahojiwa kwa nini hajawakamata akina Malema. Yaani anatakiwa wakamate watu wanaodai haki zao ndani ya taifa lao, ndani ya bara lao. Hiyo yote ni kwa sababu tunawanyenyekea hawa watu mpaka tumeisha waona kama miungu watu. Kuna kauli ambazo zinatokea nyingi, mimi zinanikera sana kwa viongozi wetu. Sijui ni kushiba. Yaani mtu anakuja kuambia nguvu kazi, nguvu kazi, nguvu kazi ndio utajiri. Kama nguvu kazi ndio utajiri, tuonesheni punda tajiri. Kwa sababu hakuna kiumbe ana nguvu ya kazi kama punda. Kiukweli viongozi mnatuumiza. Tuache masiala, mnatuumiza. Lakini niwaambieni kitu. Na wewe bwana Askofu Gwajima, kama umetumwa kuja huku kupunguza upepo wa no reform no election, vijana wanajitambua. Siku hizi paka bakuli la kuchanga tone tone wanaomba wao. Watu hali ni ngumu huku mtaani, acheni masiala kabisa. Inafikia hatua mtu kutoa siri za maovu anaitwa si mzalendo. Yaani mtu anayefumbua uovu unaofanyika anaitwa si mzalendo. Anayeficha uovu ndiyo mzalendo. Huko ndiko taifa limefika. Inafikia hatua vijana, kijana miaka 30 hana familia, lakini panya wanaoishi ndani ya nyumba yake wana familia. Kweli vijana tuamke, tukubaliane na no reform no elections, na tuwaamini hawa mabwana. Tuwaamini hawa mabwana. Kwa sababu hata kama wataingia na wao baadaye waje watubadilikie, lakini kuna machache watakuwa wameyafanya kwa muda. Na watakapoingia madarakani, hata ikitokea Chadema leo wameingia madarakani, kitu cha kwanza tutakao tuwabane kwenye katiba. Mlikuwa mnaililia katiba kule, sasa tunawapa nchi hii katiba ibadilisheni. Tuwe na uwezo wa kumweka rais tunayemtaka kwa wakati, tuwe na uwezo wa kumtoa siku tukimchoka. Sio na wao waingie wajitengenezee mizizi ambayo itakuja kutusumbua tena baadaye. Tumeshajifunza. Kwa hiyo hata hawa kama watabatika kuingia, akina Heche, akina nani, hakikisheni mnapoingia tu madarakani, kitu cha kwanza katiba ibadilike. Mimi kwanza natamani kuna kitu kimoja nilikiona Zambia. Natamani hata picha ya rais isiwe inakaa kwenye maofisi pale juu. Zambia ukienda mahakamani hakuna picha ya rais mahakamani.
Maana yake ni kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Hata wewe ukituzingua tunaweza tukakuhukumu, tukakushtaki muda wowote. Hakuna picha ya rais kabisa. Kiti cha hakimu hiki hapa pale juu hakuna picha ya rais. Wewe ukae pale kwamba tukuogope sio kukushtaki. Jamani, naombeni tubadilike sana. Lakini kuna kete moja mkicheza atakuja kuwageuka. Huwa leo nilikuwa naifikiria asubuhi hapa nacheka tu. Ndio mnakuja kujikuta kwamba mliyemweka lock up si atakayechukua fomu ya urais kama reformu itatekelezwa. Alafu mliyemwacha nje ndo anakuja kuchukua fomu ya urais. Patakuwa patamu sana hapo. Niwatakie Jumatatu njema, twende kwenye majukumu.